We babu, babu, babu. Mbona bado unapumua? Babu, babu. Ya, lakini sitamami zitaniponza mwenzenu jamani. Eh? Kwa sababu kwa nini unatumia mkongo lakini? Umri wako umeshaenda we, mkongo wa nini? Mimi bwana.
Nilikuwa naona marehemu rafiki zangu waliokufa wote walikuja kunisalimia.
Wakina nani hao?
Marehemu rafiki zangu, marehemu waliokufa zamani wote.
Marehemu rafiki zako ndio umewaona wapi sasa?
Hata Kanumba nimemwona, Sharobaro nimemwona, marehemu rafiki yangu Majuto nimemwona.
Babu, naomba nisikilize. Ama swala kutiana pressure, kuwekana roho juu, kwanza leo iwe mwanzo na iwe mwisho. Kwa nini kwanza unatumia mkongo?
Nilikuwa nataka niweke heshima ndoa.
Mungu wangu. Sasa wewe unaweka heshima ya ndoa ili iweje? Mimi nimekupenda jinsi ulivyo. Kikubwa ninachokihitaji kwako wewe sio kwamba hilo tendo la ndoa. Mimi ninachohitaji kwako maokoto tu. Wewe zingatia maokoto.
Sawa.
Lakini sasa wewe uniambia masuala kwenda kutumia mkongo, angalia sasa mkongo wenyewe umekuzidi nguvu. Umri wako umeshaenda na kutumia mkongo ule unatakiwa kutumia nguvu. Haya kiko wapi sasa?
Yaani nikwambie kitu mke wangu. Yaani kuna muda nilikuwa naona naenda, kuna muda ndo narudi, naenda, narudi. Maokoto mimi nitazingatia.
Mungu.
Vipi show yangu umeelewa leo?
Maana mpaka jasho linanitoka daima mie. Show nimeielewa, lakini sio kwa kutaka kufa. Umri wako umeenda na mkongo wapi na wapi lakini. Alafu naomba nikwambie, mimi hapa zingatia maokoto. Masuala yako ya kutumia mkongo kwangu hapana.
Sawa, nimekuelewa. Sasa ngoja nikaoge tuje kuliniusa.
Unataka tena?
Sasa kumbe nini? Mkongo.
Mtakuja kufia kwenye vifua vya watu nyinyi. Hey! Babu. Babu. Umezimia tena? Babu.
Tajiri. Wenyewe. Tajiri.
Karibu bosi.
Asante.
Karibu sana bosi wangu.
Asante tajiri.
Shikamoo.
Marhaba.
Ndio.
Sasa tajiri, mimi nilikuwa naulizia dai waka.
Mzee wangu, kama sijakuelewa vile unachoniambia.
Yaani nataka nifanye kazi dai waka.
Sasa mzee wangu, mimi kazi yangu kama unavyoona ni haya matofali, ndio biashara yangu. Sasa kwa umri wako mzee wangu nitakupa dei waka gani ambayo wewe unaweza ukaifanya?
Sikilize. Wewe una wasiwasi sababu ya umri wangu. Mimi umri ushafanya kazi nyingi sana. Hivi ninavyoongea nafanya kazi kwenye meli. Meli kinasa mimi navuta na mkono, sawa?
Ha?
Matrekta navuta, manini yale kwenye meli manini yale 40 feet nini manini yanaitwa yale?
Container.
Makontena Nasukuma kwa mkono na kwenda yani niko fit siku poa, meli navuta meli, sawa, mizigo kwenye meli nashusha, niko vizuri.
Ah. Sasa mimi bwana kuna kikazi kidogo tu hapa. Nilikuwa nataka nikifanye muda mwingi lakini uvivu tena nikapata na usingizi. Nilikuwa napanga panga hizi tofali tofali. Sasa labda kwa wewe ninavyokuona at least vitofali hivyo unaweza ukavimudu.
Hivi hapa.
Vije tu huku vipango pango.
Alete huku.
Sasa nitakutoa fresh.
Sawa, sawa.
Haya mzee wangu.
Nianze kuna zingine, au tunaanza nigia zingine.
Wewe twende kwanza na hizi kwanza karibu tupate kukuona na mimi.
Sawa, haina shida.
Haya.
Hii ndio kazi zangu hizi.
Ndio. Bwana mshukuru Mungu.
Asubuhi. Ah, bana, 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 bana,
Basi ona sasa.
bana,
Mimi nilijua tu mzee wangu wewe kuinua haya uyawezi haya. Ah, inuka taratibu taratibu tena. Taratibu pole. Pole taratibu.
bana.
Najua nimekuona kwa ukubwa. Pole sana.
Unajua, yani sio kwamba labda nimekosa nguvu, yani nimepoteza balance. Sawa, hii tulia, yule msichana tulia.
Nyinyi mngetakiwa mkae nyumbani sasa familia zikusaidieni, mnataka kuja kutufia ofisini mwetu tuwe kesi tumeua wazee wa watu.
Tulia.
Ah, mzee wangu basi ngoja kwanza mzee wangu.
Tulia. Tulia. Ambayo dogo. Au tuende moja moja. Kizazi changu, kizazi, kizazi nani?
Mimi nilikwambia mzee wangu.
Kizazi, kizazi, kizazi.
Sasa kazi nzima ajikuta nafanya mimi na yeye pia nabeba tofali kama unavyobeba wewe hivyo.
Kizazi.
Wewe ungetulia nyumbani sasa watoto wangekuwa wanakuhudumia wanakusaidia. Amka mzee wangu.
Sana asi niko vizuri.
Mzee wangu sikiliza. Hapa yenyewe kuna mtu kanipigia simu. Alikuwa anataka kazi hiyo hiyo tena. Sasa wewe cha kufanya, shika hii mzee wangu. Shika. Ehe. Hiyo mimi nimekupa tu. Nenda tu nyumbani mzee kapumzike.
Ai kazi mimi napiga hii.
Ah, mimi nashukuru, mimi nashukuru. Mimi ndo mwenye hii kazi nataka nikupe, lakini nashukuru mimi mzee wangu.
Mimi napiga. Nini napiga?
Sasa kazi unapiga na kupiga wewe bwana, wewe kazi utapiga kazi wewe bwana, inuka tu mzee wangu. Pole. Pole baba eh.
Njaa.
Ndio ukubwa huo.
Njaa.
Wanaume tumeomba mateso.
Njaa.
Pole. Wewe mwenyewe mwili wako kuushikilia unashindwa, hata kushika tofali utaweza?
Kwa hiyo niondoke.
Ndio naenda tu mzee wangu. Nashukuru eh.
Kesho nje tena.
Eh?
Kesho.
Eh?
Kesho.
Bure kabisa. Sasa mimi nadhani nenda kwanza. Nenda kwanza.
Lakini asante.
Haya, pole.
Asante.
Jirani. Jama, upo shoga?
Nipo mzima za kwako.
Haya, mzima we? Freshi.
Niambie, mbona saa hizi?
Shoga yangu. Ha. Nikasema nikujie asubuhi maana we kiguna njia, naweza nikakukosa.
Na kweli. Na hivi ndo nilikuwa najiandaa nataka nitoke. Yaani bora ulivyoniwahi.
Dada we, mzuri umenikaa hapa. Si unaelewa? Shoga, nina kijishughuli uswahilini kwetu kule. Mama, si unajua mambo yangu. Nikienda kutunza nataka kutoa nyekundu tupu.
Kama nakuona.
Dada, nikiukiwa tarabu au nikiukiwa tarumbeta, kama fanya kama unaniona yani. Fanya unaniona. Ah! Mama we.
Mtu na jazi moja.
Dada niache. Hapo ndo limewekwa tena tarumbeta. Dada nimelishikilia, nimeshika kijola changu za hapa.
Kama nakuona.
Nimelipeleka hivi. Hebu niache.
Tembele. Okay, sawa. Nakujua shogangu kwa kuongea hodari. Twende kwenye point.
Shoga yangu, pointi yangu nilokuja nayo hapa ni moja. Shida yangu unipe yale majina mawili. Mimi ambuni hapa sina. Sasa nikasema niende kwa shoga yangu hapa akanifanyia kijimpango kile. Si unakumbuka na yale majina yangu mawili? Sasa shoga yangu nataka unistiri tu, unipe yale majina mawili niweze kufanyia ile shughuli.
Shogangu, mbona nipa mtihani hivi? Okay, sawa, lakini ondoa shaka. Mimi nakusaidia. Lakini kaa ukijua we ni mgeni sana kwenye hichi kikundi chetu.
Najua.
Kwa hiyo mwisho wa siku usije tena ukaniumbua na mimi shoga yako nikaaibika.
Shoga yangu, hela nitaitoa kwa wakati. Si unanielewa? Mama nina PDG, babu PDG. Babu limenikaa hapa mama. Babu anakwambia nikifanya nasikia baby, unataka nini? Wewe baby, babu mwanzo mimi nina shida shilingi 50,000 au laki. Babu ataenda kuhaha mpaka laki au 50,000 inaingia hapa.
Shoga yangu, usiniponze.
Shogangu nikwambie kitu. Niamini. Pesa yako nakupa kwa wakati. Nitaitoa kwa wakati. Si unaelewa?
Basi usijali shoga yangu. Mimi nitakusaidia kwa sababu yako wewe. Kuna jina la mtu ambaye alitakiwa apokee kabla yako wewe.
Wala usiwazi.
Wewe usijali, mimi hela nitakupatia.
Yaani hapo ndo ninapokupendea wewe.
Sasa wewe nipe hii leo na kesho, nipe hizi siku mbili nizikusanye hizi hela nikupatie.
Usiwaze shoga yangu. Yaani mimi nakuaminia.
Hamna shida, mimi na wewe tena hatushindwani bwana.
Hatushindwani.
Ah, poa.
Haya poa.
Ah, mama babu yo.
Naambie babu, wapi hiyo?
Sasa mimi natoka zangu maskani kidogo peluzi peluzi kuchukua habari moja mbili tatu, si unajua tena.
Wana wanataka kuperuzi kucheki habari kwa washikaji zako.
Dunia yenyewe ndio hivyo. Baadaye bwana.
Subiri. Hela iko wapi?
Hela nini?
Hela ya matumizi umeacha.
Nimesahau. Hela zenyewe zinavyokaa sasa. Sasa hii hakikisha tunagonga siku 4, 4 days.
Unasemaje?
5,000 5,000 siku 4 hiyo.
We, nisikilize. Hii hela kwanza mimi hainitoshi. Mimi kwa siku natumia shilingi 30,000. Sawa eh? Kwa siku natumia shilingi 30,000. We kama unaona mimi unanishindwa, katafute wazee wenzio.
Hapana. Ya mimi nakuweza. Asi tunaelekezana tu, hamna tatizo. Kwa hiyo hapa itosha la kula siku moja.
Inatosha nini sasa hii?
Jamani.
Ongeza shilingi 10,000 hapa.
Sasa mimi hapa sijajipanga, sina hela. Ngoja nikapambane. Cha kufanya wewe haina shida. 20,000 haitoshi. Watu wa sasa hivi nyinyi mna tabu kweli yani. Haina shida, siku nikapambana, haina shida, kina kuweza.
Babu sikia. Hii hela unayoiona hii, naenda kunywa bia zangu 5. Hii shilingi 10,000 nyingine hii. Nisikilize. Hii 10,000 nyingine hii. Nauli ya bodaboda, nenda rudi, chipsi kuku. Yai langu pembeni na Pepsi yangu baridi. Nakula na shiba na rudi nyumbani. Wewe huko unapokwenda huko, kamalizane huko huko, ukirudi hapa na wewe umeshiba.
Nimekwisha.
Kwisha kabisa na kwisha habari yako.
Nimekwisha.
Kwisha habari yako.
Yaani 20 natoa na kula siri.
Tena nisikilize. Sasa hivi sasa kitakachotokea. Ukitaka unyumba mpaka usitoe shilingi 50,000. Tumeelewana? Maana naona sasa unataka kunipanda kichwani. Huwezi, nenda kwa wazee wenzio na mimi nataka nitafute vijana wenzangu wanaonimudu. Mimi kukaa na mibabu isiyojielewa hata siwezi mwenzio.
Mungu niokoe.
Mnataka vitu vizuri kuvihudumia mviwezi.
Naweza kudumia.
Na kama unaweza rekebisha vile ninavyotaka.
Kudumia naweza, nivumilie tu. Nahitaji uokozi wa Mungu. Mungu niokoe.
20,000 hiyo. Nani upike nije kula. We babu we. Puka. Yaani mimi toa shilingi 20,000 tena nikae jikoni nipike nile. Na mchezo napelekea nani? Halo. Hii hela hii. Naenda kupeleka mchezo. Nakoroga vimlenda vile na visamaki vilivyobaki. Gada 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 mbamba mbamba. Nasukua sufuria, naiosha, nafunika vizuri akija huko kama sijala vile. Wewe unataka vizuri, gharama. Na mchezo napeleka na nini? We babu we, nikome kabisa. Mimi ndo mtoto wa Kizigua.
Sasa mwanangu, leo nataka nikupe tufanye interview mimi na wewe leo. Muone hii? Nataka hii sasa. Nikupe interview moja ya maridadi kama utaiweza, umeelewa? Ukipiga hivi ndani ya dakika hii moja, ukishusha chini hamna kitu. Baba, ukiweza hivyo 50,000 neti nakupa.
Umesikia ndugu yangu? Si familia yetu ni walevi. Wewe umeona hii sura hii? Wewe unaionaje? Hii imeharibiwa na pombe.
Fanya sasa nione. Maneno mengi ya nini?
Yaani mimi nimezaliwa kwenye pombe. Labda ndugu yangu, labda nikutoe wasiwasi. Hiyo shilingi 50,000 yako unayo au unaongea tu bla bla kujifurahisha?
Toshi. Sasa mimi mpaka nakwambia hivyo namaanisha nini? Namaanisha nayo hela. Ngoja nikuonyeshe wewe. Wewe unanichukuliaje? Mimi nataka nikupe interview leo ya kutosha. Hii hapa. Baba, mzigo huu hapa. 1, 2, 3, 4, 5. Tena naongeza na hii hapa 10,000 inakuwa 60 kabisa hiyo hapo.
Piga hiyo.
Yaani wewe shida yako nipige tu pap. Nikishusha imeisha.
Kabisa.
Jamani vipi jamani?
Ah, babu.
Babu, shikamoo.
Marahaba. Naona kama kuna maokoto hivi.
Bwana huyu kijana bwana kaja hapa anasemaje? Hii chupa ya konyagi ninywe ndani ya dakika moja. Yaani nikishusha tu pap hiyo imekwisha. Kuna shilingi 50,000. Mimi nikamwambia hilo zoezi naliweza, ndio tunabishana hapa babu.
Hata mimi naweza hiyo.
Babu unaweza?
Naweza eh.
Kweli babu?
Mimi naweza.
Unaweza kunywa ndani ya dakika moja hii?
Dakika moja napita nayo.
Babu ngoja riziki yake. Babu kaa hapa.
Sikiliza bwana Toshi. Ngoja Toshi mimi sitaki kesi.
Hapa haina haja kukaa.
Mimi sitaki kesi bwana. Babu unaweza kweli?
Naweza napiga hiyo. Hela iko wapi? Hela ipo hamna.
50. Hii hapa 1 2 3 4 5. Hao wazee wa Kongo mwanangu, babu aweza katusua.
Babu, karibu bwana hapa.
Shika hii hapa.
Wewe tulia hapo, tulia, tuliza kishundu hicho.
Hela hiyo hapo. Babu, unaweza hii kamari?
Lete bwana.
Chuma hii hapa. Ndani ya dakika hii moja ikishuka chini hamna kitu.
Mambo ya kitoto hayo.
Sisi tunakushia.
Kamata hiyo.
Wewe mpishe babu afike kae.
Babu njoo hapa, babu njoo hapa, babu. Ah, ngoja babu.
Babu njoo babu njoo kae wale.
Babu kaa hapa, babu kaa hapa. Ah, babu njoo hapa babu.
Heshima bwana.
Heshima babu. Ah, babu kaa hapa bwana.
Usinipangie cha kufanya. Wewe angalia hii inaisha. Sawa?
Ehe.
Usinipangie cha kufanya. Wewe niache.
Oya. Chezo hiyo.
Baba anatoboa, anatoboa.
Mimi ndo master. Naitwa master, yani master.
Mama ya. Umeyataka wewe.
Baba. Nani kataka?
Umeyataka wewe mwanangu. Wewe ndio unataka. Wewe si nikwambia babu unaleta kesi. Umeona?
Mimi nataka wewe umetoa hela, mimi nimetoa hela. Wewe umetoa shindano. Shindano kwa nani shindano?
Wewe ndio umetaka toshi, usije kunipa kesi sasa hivi. Huyu babu watu mimi sijui.
Hebu nisikize, twende kwenye pointi sawa. Wewe umetoa hela. Mtu atakayemaliza. Babu mimi nikakwambiaje babu anaweza naye akaweza. Bahati mbaya hii sasa hii.
Sasa vipi inakuwaje sasa? Hapo inakuwaje tunafanyaje sasa niambie, tunafanyaje?
Hebu ngoja kwanza.
Muangalie. Au chukue hela yetu pia.
Mua lakini babu.
Anapumua. Chukua hela yetu, chukua hela yetu.
Anapumua. Wewe utachukuaje hela babu? Ngoja tu. Wewe umetoa hela.
Oya hii kesi mwanangu, hata kama anapumua hii kesi afu babu mtu mzima, mbona babu mtu mzima huyu mwanangu oya. Ni hapana. Hiyo babu siwezi kujibu.
Sasa mbona anaacha mimi peke yangu bwana je?
Wewe utajua mwenyewe. Mimi kesi siwezi.